Ni kupata tu uhakika kwamba kweli hii ndoa itakuwepo au la. Maana sasa inanivunja moyo, maana sasa kila siku tarehe tunapanga, siku inafika tena ndoa inakuwa imegairi. Tunapanga hiki, siku inafika tena mambo yanakuwa mengi.
Usijali kijana wangu, nishakuelewa. Nadhani kwa sasa kila kitu kitaenda sawa.
Au kuna kitu kinaendelea unanificha mzee wangu?
Hapana, usijali, nitaongea na Joan mwenyewe muhusika. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa, usihofu.
Basi sawa mzee wangu, mimi inabidi niende kwenye mihangaiko yangu sasa hivi, basi tutaonana baadaye. Mungu akipenda.
Sawa, nitakupa jibu, tutawasiliana.
Ah, mzee wangu kweli.
Sawa. Jojo, Jojo, we Jojo. Sasa mwanangu, nadhani huko nyuma tulisha kuongea kuhusiana na Gerard. Na kijana hapa amekuja anaitwa Gerard, anataka kukuoa na ameahidi atatekeleza hili jambo jema na takatifu mbele ya Mwenyezi Mungu kabla ya mwezi wa Ramadhani.
Kiukweli mimi sipo tayari kuolewa na Gerard. Kwanza huyo Gerard simfahamu. Tayari mimi nina mtu ambaye ninayempenda, siwezi kuolewa na Gerard baba.
Upende usipende, utaolewa na Gerard.
Siwezi kuolewa na Gerard baba. Hayo ni maamuzi ambayo yako kwenye moyo wangu. Nina mtu ninayempenda baba.
Jojo, sasa unaenda wapi? Rudi kwanza hapa, hatujafikia muafaka.
Sitaki kuolewa na Gerard baba.
Nisha.